Alright, so ladies and gentlemen, this is Mrs. JB G47 TV. Ukiniona hapo unajua kwamba kuna maneno ambayo nafaa kukutengenezea mambo kuhusiana na afya. Leo niko juu ya afya and we are questioning people on how they take, is there a need of the use of condoms ama tuende raw? And habari zenu, naweza waongelesha kidogo Kiswahili, yeah? Kiswahili na mambo basi God. Swali nauliza ni, yeah? Swali nauliza ni mbona siku hizi watu hawaprefer kutumia condom? Yes.
Hiyo swali ni deadly.
No, it is a common question. Sisi ni grown up, si ndio?
Sisi hatukuliangi.
Mkulu wangu?
Ah.
No. What? Sasa wewe unaongea on behalf of what? No, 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 no. Wewe una, okay, do you prefer it raw or condom?
Aya, sawa.
Being honest, yeah.
Acha nikuwe honest. Sasa shida ni hiyo video sasa unanichukua na hujakuja kutuambia
No, no, niongeleshe tu, niongeleshe tu. Mimi ni mwanahabari.
Wa wapi? Sasa unajua ungekuja
G47, G47 TV. Kuna lebo tayari. Unaona? Mimi ni Ah, okay.
Sasa ungekuja utuelezee.
Hii ni G47 TV. Mimi naitwa JB and niko leo for the past one week nimekuwa nikishughulikia afya na nafanya research. Unaona? So I want to hear from different people, different opinions. So why do people don't prefer to use a condom nowadays? Bro, maybe tuanze na wewe.
Okay. Mbona wasee hawapendi kutumia condom?
Eh, siku hizi.
Hiyo swali juu wasee wana prefer kutumia hivyo cause iko na kautamu fulani.
Okay.
Nyama kwa nyama.
Ni nyama kwa nyama.
And condom inakaa tu tradition, unaona?
Okay.
But acha niwaambie kitu moja, nafaa when you una have sex, u have sex na mse una trust, mwenye uko sure that hana any disease, so that usitumie condom. But if you don't know her, use the condom.
Okay. Is it possible in this generation, umesema kuna vitu za tradition, kuna vitu za siku hizi. Is it possible nowadays kusema kwamba unaweza tulia na demu moja?
For me naweza tulia na dem moja.
Yeah.
Niko satisfied.
Okay.
Cause like ule mse mwingine na huyu ni the same tu, ile kitu ni moja.
Okay.
I prefer kutumia mse moja.
So how long will you take ndio kama kwa mfano umepatana na msichana leo, how long will you take ndio muweze kufanya mapenzi na yeye?
Hata even a week.
A week.
Eh.
So So kwa hii wiki mtafanyaje ili mjuane so that okay, mtakulana raw ama itabidi umetumia basi condom because haumjui?
Tunaongoja. Okay, first kwanza nitatumia condom cause simjui kaa ni hiyo period ya one week.
Yeah.
Yeah. And tuseme kama dem ameni attract, so unaona nitakuwa ile eager nataka kusmash.
Kujua nini iko huko.
So lazima first time lazima nitumie condom.
Okay. Which one is your preferable condom?
Mimi dotted. Dotex, Dotex.
Dotex.
Eh.
Sijui mimi najua sure. So umesema advice unapiga hao wasee ni gani?
Madem. Ah, wasi. Oh, advice. Tumia condom kama hujui the person you are lying with, but kama unamjua ndio unamtrust, you just go for it.
Thank you. Wacha tumalize na hawa ndio nyinyi mnasemaje sasa?
Kuhusu aje?
Kuhusu hii condom. Do you prefer it raw or condom?
Mi acha nikwambie.
Niambie ukweli leo.
Acha nifungue roho. Mi nasema hivi, kwanza tujuane na msee, twende tupimwe.
Yeah.
Sawa, nikishapimwa tunaenda nyama kwa nyama.
Okay.
Ah.
During this process ya kujuana, tuseme iende for like how long?
Kwa ule msee tumejuana na yeye tumekaa almost mwaka. Walai.
Ndio mfanye.
Eh.
Mwaka.
Eh, ndio walai, si mbali. Ai.
Do you meet
Vizuri sana.
indoors ama outdoor? Let's get it clear.
Zote.
Ai.
Eh.
How old?
Lakini acha si mambo na hiyo na mambo how old.
Maybe is
Kama demo utake utake.
Okay.
Ni sawa uwezi ukaniforce, ndio? Na pia sikatai hata mimi niko na feelings, lakini nataka kujua huu msee na mdate ni nani. Unaona? Niko vile uko vile unaweza ni rush na hizi vitu nijua uko haja tu na hizi kitu. Unaona? Na mimi labda nataka serious relationship.
Okay.
Yeah.
So wewe una prefer mjuane one year ndo mfanye sex?
Hata Si one year.
Anasema tu for long.
Let me hear.
For long. Unaelewa?
Neno.
Okay. Wewe unatumia protection?
Kama una trust mtu na mmeshapimana status, ni nini mtumie condom?
To what extent do you develop trust kati ya mtu wako?
Watu hawafanani.
Seme out of in a scale of 1 to 10. In a scale of 1 to 10, how do you trust your partner?
My partner. 8.
Nakwambia leo wacha tumepatikana. Wacha yangu nasema mwaka.
Umesema 8 8 8. Why not 10 over 10?
Trust we.
Yeah?
Hey, trust na.
How long did you take ku date?
Then alafu
Ndo mfanye, ndo mfungue roho.
Sharon, sema one week kama date.
Hey God.
Eh? Ni hiyo siku tu.
Hiyo siku no zi.
Eh? Mtu anaweza kuwa na feeling excess.
Hakuna mademu huko hivi.
It happens.
Ai, unaona hiyo siku huyo, hiyo siku mtu anakuwa
One week. Ati hiyo siku hapana,
The same days is okay.
hapana, hiyo unanibeba ufala.
no. Hapana.
Eh.
Ati the same day we unaweza fanya?
Ai, eh.
Mimi ni shy.
Mimi naweza. Huh?
Ai, hapana.
Ai, hapana.
Ah.
Ah, ah.
Na utakuwa
What is wrong with it?
Hapana, hapana.
hapana, utakuwa unanibeba ufala sana. Ai zi.
Aje.
Ona,
Eh?
Hiyo si
mimi
Eh.
mapenzi.
nisha text dem, naona simjui.
Eh. Eh.
Okay, tumetext. Tumetext. The time alikam kukuonana hivi.
Hiyo siku si ndio?
Ni hiyo hiyo siku tu.
So it happened hiyo siku tu.
Ah, huyo ako desperate, si ndio?
Unaona?
Eh.
Ah, huyo ako desperate.
We hata kama chali, we hiyo si mapenzi.
Eh.
Hiyo ni kula na
Eh, juu kula na
Sikiza kwanza.
kuenda.
mkwenda.
Usikize kwanza.
Obvious.
Unajua mapenzi ni kitu ambayo ina grow.
Huyu chali yako
Unaona?
ni kweli.
Na mbona igrow the first day?
At first day nikikuona hivi kenye na ni drive mimi kama mwanaume is lust of flesh. I actually need it.
Unajua tena kuna wanaume wanasemanga ati sex ndo mapenzi, usipompea sex ati si mapenzi.
That's true. That's true.
Ay,
No,
Yeah.
hapana.
no.
Sexy love. Ay, wewe.
Guys.
Sister, is sex not important?
It's not.
Is
It's not.
what?
Imagine it's not.
Ati sasa unipende
Okay, what is okay?
Because of sex.
Of course.
Eh, hiyo si mapenzi.
Impossible, imagine.
Hiyo si
Unajua mwanaume, do you know
hiyo si mapenzi.
mapenzi.
why mwanaume ana lose interest from a lady?
Eh.
Eh.
Things you have to take care of. And I have to tell you this. Listen, you have to be good in bed. Trust me. So he love, so sex ni kitu inafanya mwanaume akuwe na wewe na kufeed na kuprovide vile unafaa. Sex. So sex is very important. Sawa?
Sioni.
Yeah? Love does not exist without sex.
Ah, hiyo nami nimekataa.
If sex
Kama sex ndio mapenzi, wacha ikae.
Wacha ikae.
Wacha ikae walai.
Ngoja, wewe unajua how many types of condoms do you know?
Ah, no, I have no
Hata sijui.
You know?
sijui.
Yeah? What?
Sijui.
Ni kama najua mbili.
Do we have ladies condom?
Yes.
Yeah, but I don't know that.
Yeah?
Yes.
Which inaitwaje?
Ah, sijui. Lakini najua iko.
You don't use it. You don't use it.
No.
Raw
Wewe unaongelea kondomu ya nini kwanza?
condom.
Unaongelea ladies ama men?
Yo, zote ziko na jina ama kuna tofauti tofauti?
Oh, ya jina mi sijui ya ladies, yeah.
Okay, ya men unajua ni gani?
Maybe najua Kiss na Sure.
Eh, hata mimi najua tu Kiss. Mimi wacha.
Haujui yenye inaitwa Kama Sutra?
Ah, Hiyo ni gani?
Ah, ah, hiyo hata nimesikia na wewe.
Kama Sutra ina provide mpaka joto yenyewe. Like,
Ai, hapana.
Hiyo nimesikia na wewe.
so what could you I mean, mi nao ni pro, si
Kama wewe ni pro.
Hata unakaa.
uongo. Right? So my last question is what do you prefer? Umesema you prefer raw than kutumia condom.
Kama mnajua status zenu, why mtumie condom?
Eh.
Eh.
Why?
Okay, tuseme you know my status, but kuna vile trust ijakuwa ile strong ama we don't live or we don't stay together. So
Hapo sasa kama hakuna trust, mimi siwezi fanya sex.
Okay.
Siwezi.
Okay, do you know kuna disadvantage and advantages of condom? Umesema sure na kiss. Unajua kuna disadvantage yake ama na advantage. Okay, let's start with advantage ya condom.
Advantage prevents hizo ma diseases. Mimba inaitwa ball.
Eh, ni hivyo tu.
Hizo tu. Disadvantage
Inakuanga disadvantage kwa msichana.
Kwa aje?
Inaweza ingia ndani.
Sijui inaweza baki huko ndani. Ingine sijui hizo
Inaweza
Huyu hata ndo anakaa anajua kutuliko.
Hebu enda huyu.
Kwanza kuna kitu nasema hapo kizuri.
Sijui hizo mafuta zao hizo. Inakuanga tu mbaya.
Okay.
Sijui aje.
Ina affect mwanamke.
Eh, mwanamke.
Lakini pia ina affect mwanaume sababu akishaitoa ile mafuta kibaki ana
Wewe unajua mwanamume ni nje, wewe unajua yetu ni ndani.
No, abu ni advice. My people, let's get this advice from this lady. What will you advise young people to do? Use a condom or what is your advice to Yes?
Use condom. Watumie condom. Eh, watumie condom.
Watumie condom.
Eh.
Okay.
Hatuwezi pigana roho. No.
Okay.
Eh.
Na wewe?
Hata mimi ndasema tu sema watumie tu kondosi.
Yeah. What about kuna pills nimesikia zenye wasichana wanaweza wakatumia alafu wasipate magonjwa kama ni ukimwi nini, hawezi akapata. Do you?
Unaweza pata infection.
Yeah, infection.
Yes.
Okay. But do you prefer pia ndio infection unaweza tibu, lakini ukimwi pia inaweza kuwa ni tatizo. Do you prefer watumie hizo pills?
To prevent what?
To prevent HIV AIDS.
No, wacha tu watumie condom.
Okay, watumie tu condom.
Eh, watumie tu condom.
Sana sana kiss. So nipigie hao jamaa advice.
Eh, mimi sina advice.
Eh. Kuna kitu nataka kusema, fungua roho.
Sema.
Fungua roho.
Hiyo ndo gani?
Eh?
Endea huyu narudi.
Okay.
Ah ah, tabu ende huyu kijana ampatie advice.
Huyu ashanipea advice.
Niwape advice.
Eh, tabu pia huyu chalia na.
Uko na ingine?
Advice.
Eh. Wacha tupate advice ya mwisho hapa tukiondoka.
Okay, protect your body. Your body is the temple of the Lord. Stay safe. Yeah, usikuwe kwa place kuna negative vibes.
Okay. Is it easy, ladies, to abstain? Eh, from sex. Is it easy? Yeah?
Ah, easy.
Unaweza abstain? So guys, thank you so much for watching. This is G47 TV. My name is JB.